Za asubuhi mtazamaji, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo ya Mei 30, 2025. Tumebakiza siku ya kesho kabisa tumalize mwezi huu wa tano, tuingie pale mwezi wa sita ambapo tutakuwa ni mwezi ambao tunaogawanya mwaka, si ndio? Umejiandaaje kuingia mwezi wa sita? Mimi naamini umejiandaa vyema kabisa. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo. Uko nami Pendo Goton nakusogezea magazeti ya asubuhi ya leo, lakini pia matangazo yetu yanarusha live kupitia studio zetu zilizopo Panjiro, Arusha, Tanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wao wameandika kwamba CCM usipime, usajili wanachama wafikie milioni 13, yatamba utekelezaji ilani kwa kishindo, yajayo yanafurahisha. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2, lakini pia ukurasa namba 3. Wizara ya Ardhi yaainisha mambo 7 kipaumbele. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Chadema sasa yamwangukia Mbowe kuokoa kutatua mizozo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini nchi ya Japani yaahidi Tanzania kukarabati barabara. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7 katika gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini gazeti la Mwananchi hapa ameandika pengo aliloliacha Ngugi wa Thiong'o barani Afrika, pata katika ukurasa namba 13. Huu ni ule mwandishi wa vitabu. Kama jamani nyinyi ambao mmesomaga sekondari, nadhani tumesoma wote This Time Tomorrow, si ndio? Ndio aliandika hivyo, lakini pia ameshatuaga. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja katika familia kwake. Lakini pia marufuku ya sigara maeneo ya wazi bado mfupa mgumu, na ndiyo ni kweli. Sigara jamani, kuna watu jamani sio wastaarabu. Yaani sehemu ya wazi yeye akiona watu hapo pamoja wamekaa anaanza kuchukua sigara yake na kuanza kuvuta. Jamani, tuwe na mipaka na ustaarabu katika hili swala. Lakini pia serikali yabebeshwa jukumu kuwezesha hedhi salama shuleni. Serikali yabebeshwa jukumu kuwezesha hedhi salama shuleni. Hapa ni kwa ajili ya wasichana jamani, tuwatunze, tuwalinde, tuwajali. Ni jukumu letu kwa sote. Ndejembi akomalia migogoro ya ardhi. Habari unapata katika ukurasa wa 3. Fumbo la Samia ni kauli yake kuhusu wenye dhamira ya kulipasua CCM na kutaka kila mmoja ajiulize mwenyewe, aache mjadala na ueleze tofauti. Marekebisho ya katiba yanawezesha vikao kufanyika kwa mtandao. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 na ukurasa namba 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Habari Leo, CCM yaje kivingine, mikutano kufanywa kidigitali, ilani mpya hadharani leo, yajivunia mafanikio sekta zote bara na Zanzibar. Habari kamili fungu katika ukurasa namba 2. Lakini TIRA yaipongeza NMB ubunifu bima ya vikundi. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Lakini pia buriani mwamba wa fasihi Afrika Ngugi wa Thiong'o. Habari unapata katika ukurasa namba 7. Lakini ardhi yajipanga kukusanya bilioni 265, yataja vipaumbele 7, maeneo ya uwekezaji trilioni 16 yaidhinishwa, wakazi mijini waongezeka 62%, watumishi vicheko mikopo ya nyumba. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo la Habari Leo. Zanzibar Leo, Hemed, tumetekeleza ilani kwa kishindo, asema imeacha alama ya uongozi wa Daktari Mwinyi. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia CCM kuzindua ilani mpya. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Za ya dhamira kuongeza idadi mashirika ya ndege. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo. Lakini nikiingia katika gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la Uhuru Vijijini, kazi na utu, tunasonga mbele kuelekea uchaguzi mkuu. Ambapo uchaguzi mkuu tunatarajia kufanya mwaka huu Oktoba. Kishindo uzinduzi ilani ya CCM 2025 ni uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuzinduliwa leo katika mkutano mkuu. Rais Samia asema imebeba muhimu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Daktari Biteko ataja maeneo 6 utekelezaji ilani 2025 2026. Serikali yaadhimia kutatua migogoro ya ardhi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Wasomi wanasiasa wamsifu Rais Ruto kuwaomba radhi wa Tanzania. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Majira, gazeti huru la kila siku, wao wameandika kwamba TAKUKURU Kinondoni yafuatilia miradi mitatu bilioni 194. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini wachimbaji wazitaka taasisi kutimiza ahadi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Daktari Ufaransa jela kwa kubaka mamia ya watoto. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19. Jamani, tumeshaambiwa sio tu kwa madaktari, hata kwa watumishi wa makanisani, kwa watu tu wa kawaida. Tujitahadharishe jamani, sio kila mtu wa kumwamini jamani na kuachia watoto jamani. Mambo ni magumu sasa hivi. Tuzidi pia kuwalinda na kuwatunza watoto wetu. Fanyeni ukaguzi kwa weledi, msiwaonee wachimbaji. Hapa amesema mhandisi Kamondo. Lakini Rais Samia, ilani ya CCM imeandaliwa kwa weledi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Gazeti la Taifa Tanzania wamesema kwamba Rais Samia aiongoza CCM kidigitali, mikutano ya chama sasa ruksa kufanyika kwa njia ya mtandao. Daktari Biteko asema ilani Ya CCM imezalisha ajira 800,000. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia NMB na TIRA washirikiana bima ya vikundi kidigitali. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti hilo la Taifa Tanzania. Nikimalizia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo, wao wameandika kwamba NMB Metro Life wazindua bima kidigitali kwa vikundi. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 5. Lakini pia REA wananchi wachangamkieni miradi nishati safi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Bunge laitaka serikali kusaidia upatikanaji nyumba NHC. Habari unapata katika ukurasa namba 5. Uzinduzi ilani CCM usipime ni ya uchaguzi mkuu 2025 kufanyika leo mbele ya wajumbe wa mikutano mkuu maalum. Rais Samia asema imeshirikiana wananchi wataalamu, imebeba mahitaji muhimu ya Watanzania, aongoza wajumbe mabadiliko madogo ya katiba ya CCM. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Bunge la ridhia bilioni 164 ardhi. Waziri Ndejembi aje na vipaumbele 7, ahidi kuibadilisha sekta hiyo kwa kuweka mifumo madhubuti ya kuondoa migogoro ya ardhi. Mwisho wa magazeti ya asubuhi ya leo katika gazeti hili la Wamachinga, lakini pia kama kuna gazeti lako unalolipendelea, nenda kanunue nakala yako kisha ukapitia kwa undani kile ambacho kimeandikwa. Mimi nimekusomea tu vichwa vya habari. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama magazeti ya asubuhi ya leo ndani ya SQF TV. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti ya asubuhi ya leo, mimi ninaitwa Pendo Godson, nikutakia asubuhi yenye baraka.